Tukizungumzia utu ni huruma, upendo na moyo wa kweli kwa mwenza wako au mwenzio. Leo nakwenda kukupa stori fupi ya masimulizi inayohusu utu. Nchini Marekani, katika jiji la Montana City, kulikuwa na mpigaji picha maarufu aitwaye Bwana Martin Lagos. Mpiga picha huyu maarufu alikuwa anafanya kazi katika jumba la makumbusho liitwalo Twele Dinopolis Paleontology Foundation. Mpiga picha huyu maarufu alipata nafasi ya kwenda barani Afrika katika nchi ya Kongo. Tukizungumzia Kongo, ni nchi ambayo imejipatia uhuru wake katika miaka 1960. Mwaka 1978 nchini Kongo, Bwana Martin Lagos alikuwa anaendesha gari huku akichukua picha kwa kamera yake aina ya Canon. Bwana Martin Lagos katika pitapita zake alipita katika mbuga yenye wanyama wakali na madege makubwa aina ya vocha. Tukiwazungumzia vocha, ni madege makubwa yanayokula mizoga, na madege haya yanapatikana katika misitu mikubwa kama Brazil. Kuna msitu mkubwa unaoitwa Amazon. Madege haya hupendelea kukaa katika msitu huo. Bwana Martin Lagos alimuona mtoto mwenye umri wa makadirio ya miaka 6 aliyekonda kwa njaa kali kwa sababu ya vita katika nchi ya Kongo. Kongo ni nchi ambayo iliendeshwa kidikteta na Bwana Mobutu Sese Seko Kuku Sepanga. Mtoto huyo aliyeonwa na Bwana Martin Lagos inasadikika alikimbia vita ambavyo vilipoteza wazazi wake na ndugu zake pia. Martin Lagos alimuona mtoto yule wa Kiafrika ambaye alikuwa amechoka kwa njaa kali, ambapo hata unaweza ukahesabu mifupa ya mbavu zake. Mtoto yule wa Kiafrika alijinamia chini akisubiria msaada kutoka kwa mtu yeyote. Lakini Martin Lagos alipuuzia na aliishia kumpiga picha bila ya hata kumpa msaada mtoto yule. Lakini kama ilivyo ada kwa wazungu, wazungu wanavyopenda kupiga picha, hapo huwezi kuambia kitu. Bwana Martin Lagos alifika umbali kiasi cha makadirio ya kilomita 2 toka eneo la tukio. Aliangalia kumbukumbu za picha za mtoto yule wa Kiafrika, ndipo ilimwingia huruma juu ya mtoto yule. Alifunga breki na kugeuza gari ili kurudi eneo la tukio na kuweza kutoa msaada juu ya mtoto yule. Martin Lagos baada ya kufika eneo lile alianza kushangaa na akaanza kulia akipiga kelele. Alikuwa analia na akipiga kelele kwa kutoamini kilichomkuta mtoto yule. Alikuwa akishuhudia madege makubwa yaliyomzunguka mtoto yule yakiwa yanamshambulia. Madege yale makubwa aina ya vocha yalikuwa yakigombania nyama ya yule mtoto, yakigombania utumbo, moyo, filigisi na maini. Tukio hilo alilolishuhudia Bwana Martin Lagos lilimfanya ashindwe hata kujisamehe yeye mwenyewe. Aliingia kwenye gari na kuwasha gari hadi nyumbani kwake. Martin Lagos alichukua hatua mbaya na uamuzi mgumu juu yake. Martin Lagos alijipiga risasi. Hapo ndipo ulikuwa mwisho wa mpiga picha maarufu aliyeitwa Bwana Martin Lagos.